Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tuzungumze pia kuhusiana na ndugu yako Selemani Kidunda ambaye yeye ana kibarua, tuseme kilichokushinda au tusemeje?
Ndio. Tuseme kilichonishinda.
Ana kibarua ambacho kilikushinda wewe kule mkoani Mwanza. Anacheza na Asamel Welem tarehe 1. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia Sele?
Kwa cha kwanza zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Hilo ndio la kwanza. Alafu pia ajibidishe katika mazoezi sana, afanye mazoezi kwa sababu Asmale sio bondia mbaya. Sawa? Sio bondia mbaya, ni bondia mzuri, ana skills, sawa? Lakini pia Selemani Kidunda sio bondia mbaya pia vile vile. Bondia mzuri, ana skills. Kwa hiyo ninachopenda kumwambia brother yangu mimi Kidunda, ushaona bwana, kiumri simpati na kwenye game pia ni muda mrefu, lakini bondia ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa zaidi napenda kumwambia brother akomae, afanye mazoezi kwa kujituma, kwa sababu akija kuchezea na yeye inakuwa dharau.
Itakuwa kama katuweza eh?
Itakuwa dharau. Ushaona kama itakuwa dharau, kwa hiyo anachotakiwa akomae pale nilipopashindwa mimi hapa malizie. Na mimi na imani atapamalizia kwa sababu kuna vitu mimi vilitokea katika ile game. Kwa hiyo ilikuwa ni siri yangu mimi na mwalimu wangu. Ushaona, kwa hiyo nikoshajua fight sio ya kwangu. Kwa hiyo hayo mapungufu ambayo niliacha mimi kutokana na mazingira yaliyotokea katika ringi, mimi nahisi anaweza kaja kuyamaliza tena vizuri tu. Kwa hiyo kubwa zaidi bwana, nusu mtu nusu jini. Ekeji ni makata, aende akamkate jamaa yule. Kwa mimi naamini atafanya vizuri. Mimi naamini show yani. Yeah.
Kwa wewe wakati unacheza alificha video zake, lakini wewe umecheza naye, wewe unamuelewa vizuri kuliko hata ambavyo Kidunda sasa hivi atamwangalia kwenye video. Asemale ni bondia wa aina gani? Uwezo wake, nguvu yake kubwa iko kwenye nini na udhaifu wake uko kwenye nini, ili Selemani Kidunda autumie kama silaha tarehe 1?
Licha ya kufuta video zake, mimi sikuona kama ni sababu, ila mwisho wa siku imekuwa ni sababu kwa sababu nililuzi. Sawa. Boxer unapocheza naye round ya kwanza, round ya pili tu unakuwa ushamuelewa kila kitu. Ushaona? Kwa hiyo sikuona kama ni source kubwa sana kwa upande wangu mimi, lakini kuna vitu vilitokea kabla ya round ya tatu ile, kuna vitu vilitokea na sikuona haja kusema mimi pale, oh, nimpoteza kwa ajili ya kitu fulani, ndio nikasema tu ubonde akanizidi uwezo, ni mzuri.
Lakini kiukweli akikukuta kwenye ufiti wako,
Sio kwa yani mimi mechi nilikuwa fiti, na ndio maana nilikuwa naona raundi 12 pumzi ipo ya kumwaga, lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona mwa kwenye kona afu sifanyi chochote na mwache mpaka kuja kunikumbatia. Umeona, kwa kuna vitu vyangu mimi havikuwa sawa, ili ilinitokea, umeona. Kwa hiyo sikuona na haja ya kusema bwana kilinitokea hivi au papa nikisema bwana nilipoteza, sio niliumia hivi, umeona, lakini nilipata emergency, umeona, na ile pale ndio ikasababisha yeye akanitawala sana kimchezo. Umeona, na mimi sio kama nilikuwa sipendi kupiga ngumi, nilikuwa napenda kupiga ngumi, lakini sikuweza kupiga ngumi kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo siku mimi nacho kwa yote na yote, napenda kumwambia yeye Kidunda asimkalie alivyocheza pale. Sawa, asimkalili kwa sababu ndio tunabadilika. Ushaona bwana, asimkalili. Kwa hiyo yeye kama yeye champion asiseme alicheza na Kiduku, kwa sababu kwanza Kiduku mimi mfupi. Wamekutana Sele yeye mrefu na Asmale pia vivyo wote wamekutana matovu yale. Sawa, kwa hiyo asiseme labda atacheza kama alivyocheza na mimi. Anaweza kaja na style tofauti tofauti anavyofikiria. Ushaelewa? Kwa hiyo anachotakiwa yeye amsome katika nini yo, amsome katika nini hizo video, sawa. Lakini licha kumsoma kwenye video, basi aondoke na akili kwenye video. Sawa bwana, akacheza naye hata round 2 3, afu ndio ajue nini ya kumtenda. Mimi naamini ana walimu wazuri akiwemo kocha Mzonge, ni mwalimu pia anajua kusoma psychology. Sasa hivi atakiwa bondi yangu akafanye kitu hiki, sasa hivi atakiwa akafanye kitu hiki. Kwa hiyo mimi naamini kupitia hivyo wanaweza wakawini.
lakini kwa namna unavyomfahamu Kidunda na Asemale, ushindi utabaki nyumbani.
Yaani kwa mimi hapa bila kupata hata emergency mimi pia utaondoka na ushindi. Lakini kwa Kidunda naomba yeye pia tumuombe Mungu asipate injury yoyote katikati ya ringi, asipate na matatizo yoyote. Yaani anashinda vizuri tu. Yaani anashinda vizuri vizuri. Tena vizuri, yani bila point zote za majaji vizuri.
Au unaiona KO?
KO sio kitu cha matarajio. Unajua kuna mabondia na mabondia. Umeona? Yaani kuna mabondia unajua kabisa hapa huyu amalizi. Huyu hapa. Umeona? Umeona? Kwa hiyo kuna mabondia ambao kama Asmali. Asmali ni bondia ambayo KO imetokea.
Lakini sio ile
Sio unasema kabisa mimi namfumua KO. Umeona? Na hata mimi mabondia wangu naletewa. Mimi mabondia ambao naletewa ni mabondia wakali. Ushaona? Na akatakia nimeanza kucheza mechi, naona huyu ni bondia kwanza yanda ambaye anakuja kucheza tena ndani huku, hakuja kucheza na Kidunda. Sawa. Na utaona hata sijui kama ataweza kumpiga KO, lakini KO kwa bondia design ile ni ngumu sana.
ni mzuri sana eh?
Ni bondia mzuri. Sio bondia mbaya. Lakini KO na asikurupukie, kwa sababu akikurupukia KO anaweza kumkuta hata yeye mwenyewe. Kikubwa zaidi yeye aseme mimi na score. Basi. Ile wazo kusema sasa nimpige KO au liondoe, kwa sababu akiliweka kichwani itaje kumfuata matatizo. Huo mimi na mimi baza yangu Kidunda, ama niongee ukweli kwa uelewa wangu mdogo niliokuwa nao, asiforce KO. Asiseme mimi naenda kumpiga KO yule. Sasa atakiwa mheshimu, afu acheze naye kwa discipline. Sasa bwana, kutokana na Kidunda anajua kunyoosha vizuri, anajua kupiga ambakati, nini, uki, umeona jabu naye inatoka vizuri. Umeona? Kwa hiyo mchezo wao utakuwa performance nzuri sana. Hata mimi napenda kuambia Tanzania ambao watajalipia kingamuzi cha Azam walipia wapate kupata burudani hiyo.
Umempigia simu Kidunda baada ya kusikia anacheza na Asemale kumwambia lolote, siku chache zimesalia?
Sasa hivi bado wapo watu wapo kambi, na kama watu wanapokuwa kambi, hata mimi simu zangu niwaga pending pembeni kwanza. Alafu kwanza tunafanya kazi. Umeona hata muda mwingine unaweza ukapiga simu shangaa mtu asipokee hivi hivi. Hata asipokee ni kitu cha kawaida, lakini kikubwa zaidi hamna kitu kizuri zaidi ya dua. Unajua hata tu mnapoenda kuzika, sawa, kuna wengine wameenda kuzika lakini sio wengi wazikaji, wengine wanafika pale wanapiga story tu, imeenda hivi, watu wafanya shughuli ya kuzika wanapiga dua, watu wanapiga story zingine za mpira, wengine za nini, za ngumi, wengine za hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku yule anapiga anazika, mtu anaweza kaa yuko huko nyumbani hakika piga dua kubwa kwa ajili ya marehemu. Yaani yule ndo kazika. Tofauti hata wewe ambao umetoka kule ukaenda kule, si unaenda kupiga story zako, asha wameenda kufukia, hamna kitu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwanza ni dua. Umeona, kwa hiyo dua zimfikie. Mwisho na yeye mwenyewe pia afanye mazoezi na ajitume.
Jini Makata.
Jini Makata Maimuna Subiani.
Tuzungumze pia kuhusiana na ndugu yako Selemani Kidunda ambaye yeye ana kibarua, tuseme kilichokushinda au tusemeje?
Ndio. Tuseme kilichonishinda.
Ana kibarua ambacho kilikushinda wewe kule mkoani Mwanza. Anacheza na Asamel Welem tarehe 1. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia Sele?
Kwa cha kwanza zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Hilo ndio la kwanza. Alafu pia ajibidishe katika mazoezi sana, afanye mazoezi kwa sababu Asmale sio bondia mbaya. Sawa? Sio bondia mbaya, ni bondia mzuri, ana skills, sawa. Lakini pia Selemani Kidunda sio bondia mbaya pia vile vile. Bondia mzuri, ana skills. Kwa hiyo ninachopenda kumwambia brother yangu mimi Kidunda, shona bwana kiumri simpati na kwenye game pia ni muda mrefu. Lakini bondia ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa zaidi napenda kumwambia brother akomae, afanye mazoezi kwa kujituma, kwa sababu akija akichezea na yeye inakuwa dharau.
Itakuwa kama katuweza eh?
Itakuwa dharau. Ushaona kama itakuwa dharau, kwa hiyo anachotakiwa akomae pale nilipopashindwa mimi hapa malizie. Na mimi na imani atapamalizia kwa sababu kuna vitu mimi vilitokea katika ile game. Kwa hiyo ilikuwa ni siri yangu mimi na mwalimu wangu. Ushaona, kwa hiyo nikoshajua fight sio ya kwangu. Kwa hiyo hayo mapungufu ambayo niliacha mimi kutokana na mazingira yaliyotokea katika ringi, mimi nahisi anaweza kaja kuyamaliza tena vizuri tu. Kwa hiyo kubwa zaidi bwana nusu mtu nusu jini. Eke jini Makata aende akamkate jamaa yule. Kwa mimi naamini atafanya vizuri. Mimi naamini show yani. Yeah.
Kwa wewe wakati unacheza alificha video zake, lakini wewe umecheza naye, wewe unamuelewa vizuri kuliko hata ambavyo Kidunda sasa hivi atamuangalia kwenye video. Asemale ni bondia wa aina gani? Uwezo wake, nguvu yake kubwa iko kwenye nini na udhaifu wake uko kwenye nini, ili Selemani Kidunda autumie kama silaha tarehe 1?
Licha ya kufuta video zake, Mimi kusikuona kama ni sababu, ila mwisho wa siku imekuwa ni sababu kwa sababu nililuzi. Sawa. Boxer unapocheza naye round ya kwanza, round ya pili tu na ushamuelewa kila kitu. Ushaona? Kwa hiyo sikuona kama ni source kubwa sana kwa upande wangu mimi, lakini kuna vitu vilitokea kabla ya round ya tatu ile, kuna vitu vilitokea. Na sikuona haja kusema mimi pale, oh, nimpoteza kwa ajili ya kitu fulani, ndio nikasema tu ubondia kanizidi uwezo, ni mzuri.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.